Rwanda?
Ndiyo,
Kweli kweli.
na Kinyarwanda nazungumza.
Na Kinyarwanda nazungumza.
Ukweli huo.
Asante sana. Kwa kipindi hiki leo tutakuwa na Baba Janvier, tunakukaribisha sana kwa kipindi hiki.
Shukrani za dhati.
Asante sana.
Karibu karibu.
Muri iki kiganiro cyacu rero kandi turaza kuba turi kumwe na mushiki wacu. Mushiki wacu rero turamumenyerera nawe mu biganiro bitandukanye kuri Pacis TV, ariko agarutse muri iki gitaramo iyi nkera nkirisitu kugira ngo tuze kuganira, ariko twumve n'abavuga igisarikozi nabo kugira ngo bashobore kuza kurushaho gusabana n'inshuti zabo aho ziherereye hose. Ushobora kumva Ikinyarwanda ariko ukavuga uti ubutumwa bwanjye nawe utanga mu Gifaransa. Niyo mpamvu rero Natasha Mbayi Goto nawe ari ahangaha. Ma grande sœur Natacha Mbayi Goto.
Oui, oui.
Il y a le troisième nom, c'est qui encore?
Denodi Mbayigoto Natacha.
Denodi Mbayigoto Natacha.
Oui.
Soyez les bienvenus.
Merci.
Ce soir, on va être avec Natacha Mbayigoto pour embellir notre soirée. Non, votre soirée, n'est-ce pas?
Oh, à Pacis TV, on a toutes les langues, donc nous avons le français, l'anglais, le kenyan et le swahili.
Ah oui, c'est pour cela que nous sommes ici.
Donc,
Merci beaucoup, merci beaucoup. Murabona ko rero turikwije muri iyi nkera nkirisitu. Nta mpamvu y'ururimi rero yo kugira imbogamizi yo kuvuga ngo ubutumwa bwanjye ntibwagera kubo nifuza kubugezaho. Oya, uyu munsi twikwije, ibyifuzo byanyu bihora ari inshingano zacu. Niyo mpamvu rero tuba turi hano, tuba twaje kugira ngo rero dukomeze gutuma gahunda murimo zigenda neza. Nabivuze rero nkuko twari tubigarutseho, reka mpere kwa Padiri Janvier, turebe adusangize. Yabaye mu bihugu byinshi, ariko ibyo nibuka ni Tanzania, ni Kenya, ni Uganda, ni Burundi ndetse n'u Rwanda. Birumvikana ibyo nibyo nzi, ashobora kuba hari ibindi azi, ariko tunarebe iyo nyota iyo yicaye agakumbura Noheli, aravuga ati Noheli ya Kenya ndayibuka kuriya, Noheli ya Tanzania ndayibuka kuriya, ariko buriya ntihabura ikimusigara ku mutima akavuga ngo iyi Noheli inkumbuza ibi byiza. Padi, mudukumbuze iyo Noheli yabakoze ku mutima. Ntabwo turi mu marushanwa y'ibihugu uko bitegura Noheli, ariko hari aho umuntu agera akagira icyo yibuka akavuga ati Noheli ndayikumbuye. Ni iki mukumbura muri ibyo byose?
Yego.
Zamani.
Kiswahili, Kinyarwanda. Kiswahili.
Kiswahili, ndio maana tuko hapa.
Asante sana, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu kwanza apewe sifa kwa sababu ametupa wakati huu ili tuweze kuzungumza kuhusu Christmas ya leo ya mwaka huu. Nikianzia kwanza, mimi nitaanzia Burundi kwa sababu ni mahali nilikozaliwa.
Oh, kumbe.
Hey, mimi nilizaliwa Burundi. Hey, ndiyo sababu naweza nikaanza Burundi. Pale wakati wa Christmas kulikuwa na kwanza katika misa ya jioni kama leo ya makesha. Misa ilikuwa na watu wengi. Watu walikuwa wanapenda kusherehekea misa hiyo. Lakini siku hizi mimi nimejiuliza na mahali nilikosoma misa siku ya leo jioni, nikawaambia watu, kwa sababu gani siku hizi watu hawapendi kusherehekea Christmas kama miaka yetu ya zamani? Nikasema labda mambo yanayozidi kusonga mbele yanatuletea kurudi nyuma. Kwa sababu watu wa zamani walikuwa wanapenda kusherehekea misa ya Noheli au Christmas. Ukiangalia kuna watu
Baba, Sabani, ile miaka ni miaka gani? Ni 1000, ni 2000, ni miaka gani?
Sawa, ni kama ni 1990.
90.
1990 hapo nilikuwa na akili timamu, nilikuwa nasherehekea naenda kanisani 1995 na 7 hivyo. Watu walikuwa wanapenda kusherehekea misa ya Christmas wakiwa wengi, na wale walioacha misa kwenda misa za kila wakati kwenye Christmas wanasherehekea. Wanapenda wazao, wanasema kwamba mtoto Yesu amezaliwa, acha tuende tusherehekee. Hapo ni Burundi. Sasa nikienda nikivuka kidogo Tanzania, hapo Christmas yao.
Tanzania ilikuwa sehemu gani? Ni sehemu gani? Sehemu za karibu Rwanda, za karibu Burundi, za karibu.
Hapana. Tanzania ni mjini Arusha, mjini Dodoma huko sasa hapo na Mwanza, watu wakiwa wanasherekea pale kwenye nani, mila za watu wale tofauti na mila zetu.
Ah.
Tanzania wakiwa wanasherehekea sikukuu, unaona kabisa na moyo wao wote wanafika, wanapendeza, wanafurahi, wanaenda wakicheza nguo za mpya.
Na nguo za mpya.
Ndivyo wanapenda nguo za mpya, vikwembe, wanavaa vikwembe sasa na kucheza na kufurahia mambo hayo ya Christmas, akisema Mwenyezi Mungu kweli ametutendea mambo mema, acha tukasherehekee siku hii ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Hapo ni Tanzania, labda nchi nyingine nitarudi baadaye, siwezi nikaziacha zote nikazitaja zote kwa sababu ni nyingi. Na Kenya ni namna hiyo, kwa sababu mila za Kenya na Tanzania na Uganda ni sawasawa, wanakaribiana. Ni ukweli huo.
Aha, asante sana Baba Janvier. Kwa watu rero yarimo avuga ati njyewe reka muri ibyo bihugu byose.